Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Salamu haigombi. Niko moja kwa moja hapa na mtangazaji kutoka Azam TV, namzungumza Idi Salim Kidedea Ulama. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye machache. Leo ni siku ambayo Simba Sports Club wanazindua rasmi bonanza lao ambalo litafanyika katika fukwe za Coco pale Dar es Salaam. Na nikwambie wanafungua hamasa tarehe 14 ya mwezi wa 10 2023. Idi Salim Kidedea ana yapi? Huyu jamaa ni mwanaume ambaye alitangaza mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita Club, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, dakika za magharibi ya roho, dakika za jioni akatia kamba ikawapeleka Simba katika hatua inayofuata. Nini ambacho anaki expect kutoka kwake kwenye michuano hii ya African Football League? Mimi sifahamu. Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Salome Shayo nyuma ya kamera, ongozana nami mpaka tamati. Idi Salim Kidedea Ulama, salamu alaikum.
Alaikum salam alhabibi.
Kwema kabisa za siku, mambo yanakwendaje?
Kwema. Fresh. Mambo yanaenda vizuri kabisa shekhe,
Kazi nazo? Kwanza ni kupongeze, unafanya kazi nzuri kupitia vipindi mbalimbali ikiwemo kipindi cha Viwanjani.
uwanjani.
Yes, na watu wamekuwa wakitoa komenti zao kutokana na ubora wako. Allah azidi kukuweka na kukulinda katika hilo.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana, na unajua siku zote mtu anapokuwepo mpe sifa zake.
Sahihi.
Aha, mimi nashukuru sana. Na hasa leo siku ya Ijumaa shekhe, umenipa maalumati yangu. Alhamdulillah, mimi nashukuru.
Sawa kabisa. Nataka nizungumze kitu kimoja. Tumekutana hapa katika tukio la Simba Sports Club na wadau wengi wa soka wapo hapa. Hichi ambacho kinaendelea kufanyika, Simba Sports Club kwa mara ya pili mfululizo wanakuja na bonanza la kuwakutanisha mashabiki kwa ajili ya kuweza kuleta hamasa baina yao na mashabiki wenyewe, kwa sababu ni matawi tofauti tofauti, pengine wengine hawajuani. Hichi kinachagiza nini kwanza kuhakikisha mioyo ya mashabiki wa Simba inakuwa nguvu moja?
Unajua kwenye mpira kuna vitu vingi. Hiki ambacho Simba wanafanya ni kuwaunganisha wana Simba.
Ndio.
Kuwaunganisha wana Simba na hasa katika safari ambayo Simba wanakwenda.
Sahihi.
Kama ni mlima Simba sasa wameshaupanda, na ukihitaja Simba katika mafanikio ya Afrika unataja ni klabu ambayo imekuwa na wakati mzuri sana.
Ndio.
Hizi hamasa zinapelekea hata wachezaji wenyewe kuwa na ile spiriti ya kuipambania timu yao. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni jambo zuri ambalo Simba wanalifanya, ni jambo kubwa ambalo Simba wanalifanya, na hakika hata Afrika yenyewe itakuwa inafahamu nini ambacho Simba wanakifanya katika mpira wa Tanzania.
Sawa, nataka nipate kufahamu kutoka kwako kwanza. Ugeni ambao utakuja siku ya tarehe 20 katika mchezo wa Simba dhidi ya National Ahli. Ni ugeni kutoka FIFA, ni ugeni kutoka CAF, lakini pia wadau mbalimbali wa soka. Hii linazungumzwa kwa namna gani katika maendeleo ya mpira hapa nyumbani?
Maendeleo ya mpira yamepiga hatua.
Ndio.
Kuhosti mashindano kama haya makubwa kwa mara ya kwanza inachaguliwa jiji la Dar es Salaam, ni wazi sio tu kwa Simba lakini pia kwa Tanzania. Kuwepo kwa rais wa CAF Patrice Motsepe, lakini pia rais wa FIFA Infantino na ile cabinet ya FIFA baadhi yao, lakini pia hata wale wa CAF kuwepo Benjamin Mkapa si jambo ndogo sheki, ni jambo kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Hawa ndio ambao wanasimamia mamlaka za mpira.
Ndio.
Kuwepo katika jiji la Dar es Salaam peke yake ni jambo kubwa sana, kwa sababu Afrika yote itakuwa na focus Benjamin Mkapa, lakini Benjamin Mkapa iko wapi?
Ndio.
Dar es Salaam. Dar es Salaam iko wapi? Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kubwa na ni jambo kubwa sana kwa Tanzania katika mpira wa Tanzania na kwa Simba ambao wanakwenda kuweka historia katika jambo la namna hii.
Jambo hili lilishindikana kufanyika katika bara la Ulaya kutokana na mitazamo tofauti ya baadhi ya viongozi wa soka nchini bara hilo. Lakini kwa Afrika imekuwa ni fursa kwetu, lakini pia ni fursa kwa Simba Sports Club ambayo inatoka katika ukanda wa CECAFA na inaenda kuweka historia ama rekodi ya aina yake. Kwa upande wake hili linajenga namna gani? Kwa sababu dunia ama wale ambao walikataa watakuwa wanayatazama haya mashindano.
Kwanza siku zote unapofanya jambo la namna hii tunazingatia amani.
Ndio.
Tanzania kisiwa cha amani, na tumekuwa kila siku tunamuomba Mwenyezi Mungu na amani yetu.
Alhamdulillah.
Sasa unaona baadhi ya mataifa, klabu nyingi sana zinatumia sasa hivi uwanja wa Chamazi kama uwanja wa nyumbani.
Chamazi sahihi.
Tunawakaribisha, yani tumekuwa ni tunasema nasi muhtaramin, yani kwamba ni watu wazuri wa Tanzania.
Wakarimu.
Kwa hiyo hilo peke yake sio kwamba tunasimama tunaitangaza, hapana, wao wenyewe wanaona kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, timu nyingi zimekuja kucheza. Kwa hiyo peke yake ni wazi kwamba hata CAF wamezingatia kuangalia hilo jambo, lakini pia hata wale ambao wanaangalia Tanzania kitu gani kinaenda kufanyika, hiyo ni pointi moja kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu unapokosa amani huwezi kufanya jambo lolote.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo kwa Tanzania tunamshukuru Mungu tunavyo, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze tuendelee kuidumisha na tuwakaribishe ndugu zetu, kwa sababu tuko katika mipaka tofauti ili mradi tuweze kujuana, na sisi tunawakaribisha nyumbani, wanakuja. Kwa hiyo katika mpira wa Tanzania pia hiyo ni hatua kubwa.
Yeah.
Sawa, wewe ni mtu ambaye umeishi kwa miaka mingi sana katika nchi ya Misri, lakini pia umesoma huko baadhi ya lugha, lakini baadhi ya elimu. Nataka uniambie, National Ahly inakuja katika mji wa Dar es Salaam. Imekuja mara kadha hapa dhidi ya Simba, imeshindwa kuondoka na ushindi. Mchezo unaonaje kimashindano? Mchezo unaonaje kiugumu wake? Ahly wametoka kupoteza dhidi ya Usma katika mchezo wa Super League.
Ni mechi ngumu. Mechi ngumu, ni timu mbili ambazo zinafahamiana.
Ndio.
Simba na Ahly sasa hivi unajua kama wanafahamiana.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo wanafahamiana, Simba akienda kule anaacha.
Ndio.
Al Ahly naye akija hapa Benjamin Mkapa anaacha.
Anaacha.
Kwa hiyo hii ni mechi ambayo hatuangalii tunasema ile thamani ya timu katika usajili wake.
Ndio. Sahihi.
Tunaangalia matokeo ambayo yanapatikana kwa hizi timu mbili.
Ndio.
Simba wamekuwa na working spirit nzuri sana kwa wachezaji wake kwa mechi za namna hii. Kwa hiyo hii peke yake Al Ahly sio mara moja, amekuja mara mbili amepigwa hapa na Simba.
Ndio.
Lakini Simba naye ameenda kule amepoteza mchezo. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo tunasema ni nyasi ambazo ndio zitaumia, dakika 90 zitatoa matokeo.
Ndio.
Lakini kwa wana Simba, mashabiki wa Simba na Watanzania, kwa sababu hii ni michuano ambayo inahusisha vilabu vinane barani Afrika, tungependa kuiona Simba ikipiga hatua zaidi na hatimaye kuweza kusogea katika mashindano haya.
Ndio, bora. Idi Salim Kidedea, umekuwa ukitangaza mpira kupitia dimba la Benjamin William Mkapa mara kadha wa kadha ukipata nafasi katika kituo cha Azam TV. Lakini kwa mara ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kufanyiwa mabadiliko. Kuna billboard za umeme, lakini pia kuna kitu kama wifi. Kuna baadhi ya vitu kibao vimebadilishwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unavaa headphone, unaingia kwenye booth kwa ajili ya kutangaza mchezo. Hebu tupe intro wakati unafungua, mfano mechi ya Simba dhidi ya National Ahly katika michuano African Football League kwa lugha adhimu ya Kiswahili, ukichagiza na maneno ya Kiarabu.
Kwa bahati mbaya sauti imekauka, lakini ningekupa intro moja nzuri sana.
Ndio.
Aha, intro moja sana.
Hata kwa kuongea tu.
Kwa kuongea kwa Kiswahili huwa napenda sana kuanza tukiondoa na lugha nyingine.
Ndio. Ndio.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Ni mechi kubwa, mechi inayokutanisha wakubwa barani Afrika, mashetani wekundu wa Misri dhidi ya mnyama Simba Sports Club.
Ndio.
Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa Kiswahili huwa napenda kuanza namna hiyo.
Kwa Kiarabu basi kidogo.
Kwa Kiarabu, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fil match al mubarat al yawm, al match al kabira ma nadi al watani al humur nadi al Ali ma Simba Sports Club, nadi Simba Sports Club, nadi kibira fi Tanzania. Fadhal fil maidan, Faidhal fil Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Cha kumalizia, mashabiki wa Simba, wachambuzi, wadau wa soka wanasema kuizuia National Ahly ni kuzuia mbavu ya kulia na kushoto. Mbavu ya kulia kushoto ya Simba ni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Kwako hili unaweza kulizungumziaje?
Robertinho amekuwa na mbinu tofauti.
Ndio.
Ni mwalimu ambaye anaangalia mchezo na ni mwalimu ambaye anaweza akacheza na fullback, anaweza akacheza aina ya tunasema kuna zile 352, anaweza akacheza namna hiyo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anabadilika kutokana na mchezo. Al Ahly ni timu nzuri. Kwanza wana vijana, then wana pace, yani Al Ahly wanakimbia mno.
Wana kasi.
Wana kasi mno, yani wanakimbia mno, wana kasi mno. Na hili peke yake linaweza likawasumbua Simba. Lakini kwa Robertinho sina mashaka, ni mwalimu ambaye anajua taaluma yake, amekutana na timu nyingi katika michezo ya namna hii. Kwa hiyo kwangu mimi sina mashaka kwamba labda pengine mfumo wa wale ambao wanakwenda kucheza na Simba, Simba wanaweza kuwasumbua. Hapana. Kwangu mimi bado naendelea kuwataja Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ni wachezaji ambao wamecheza michezo mikubwa kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Wanaijua Al Ahly. Mechi ya dhidi ya Al Ahly si mara moja si mara mbili wamekutana nazo. Kwa hiyo hakuna ugeni, na ndio maana nasema hizi ni timu mbili ambazo wachezaji wake wengi wanafahamiana, wanakwenda kukutana katika ile bato. Tusubiri tuone.
Kabla sijafunga, ulizungumza kwamba ni kheri kumpa sifa mtu kabla hajaondoka. Hapa pembeni kuna shabiki yako ambaye ni shabiki pia wa klabu ya Simba. Pengine nimuite aweze kuteta na wewe japo neno moja, lakini pia na wewe ufarijike kutokana na kazi kubwa unayoifanya, hata wadau mbalimbali wanakufuatilia na kukupenda. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali shehe?
Safi, mambo vipi?
Natumai ni mzima.
Ndio.
Nafurahi sana siku ya leo kukutana na wewe Kidedea.
Ndio.
Nakumbuka siku moja nipo kwenye kibanda Umiza, tunacheza, mimi ni mshabiki wa Simba, tunacheza na AS Vita. Goli la mwisho anashinda Clatous Chota Chama. Hebu unipe kidogo ile udambuizo kidogo uliopiga pale. Maanake ile ndio siku ambayo nasema I wish siku moja nionane na Kidedea.
Mwisho nilisema vipi katika ile goli? Mwisho kabisa tumalizie. Mimi nimalizie tu niseme Chama baba.
Nimesahau, nimesahau, nimesahau.
Ndio hiyo hapo.
Nipe kidogo.
I wish nimekutana na wewe.
Bwana, nashukuru sana. Yeah.
Natumai, natamani siku moja na mimi nije kuwa mbali kama wewe, japo sio mchambuzi, lakini natamani na mimi siku moja niwe kwenye Azam TV, niwe kwenye Simba Sports Club, yani hivyo.
Ndio. Karibu sana sisi. Ndio. Kwa nini goli la Simba?
Kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba.
Na Vita.
Na mimi ni mshabiki wa Simba.
Kwa nini ile? Sawa, magoli mengi sana imetangaza. Kwa nini la Simba na Vita?
Kwa sababu nilivutia.
Ilikuvutia?
Na kwenda hatua nyingine Simba.
Okay. Ilikupa ile amsha amsha na yani nafsi ilikuwa kama inatikisika hivi.
Sana. Kwa sababu nilikuwa kwenye kibanda umiza, sikusikia vizuri kwa sababu ya makelele. Ila baadaye nikaenda nikasikiliza vizuri kwenye YouTube, nikawa nasikiliza sasa ile.
Kwa ile sauti yangu kumalizia ile chama baba, wengine walikuwa wanalia kabisa.
Hata haya bwana, Mwenyezi Mungu ajalie.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, wanasema wahenga ya kuwa ndege wafananao huruka pamoja. Huyu ni mtangazaji kutoka Azam Media, huyu ni shabiki wa klabu ya Simba. Mimi ni Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Salome Shayo nyuma ya kamera na kutakia wakati mwema. Endelea kufuatilia Simba Fans TV, tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.